Na ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tunaangalia marudio ya darasa la saba, ambapo tutaangalia zoezi la 19 ambalo lina maswali yafuatayo. Ninakuomba uyafanye haya maswali. Baada ya kumaliza kuyafanya, ninakuomba utazame masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Haya maswali yanatokana na mtihani wa kumaliza darasa la saba, mtihani wa taifa wa mwaka 2018. Sasa tuanze na swali hili ambalo linasema kwamba tafuta thamani ya x katika mchoro ufuatao. Tafuta thamani ya x katika mchoro ufuatao. Sasa ukichunguza vizuri huu mchoro ni mstari mnyohofu, na mstari mnyohofu huwa una nyuzi 180, una jumla ya nyuzi 180. Kwa hiyo tukichukua hapa tukajumlisha na hapa tukajumlisha na hapa, maana yake tunapata jumla 180. Kwa hiyo tupate thamani ya x, maana yake tutachukua hii hapa 30 tujumlishe hii 2x kujumlisha 40, tujumlishe x kujumlisha 20, kwamba hivi vyote hivi kujumlisha unapata jumla 180. Kwa hiyo hapa thamani ya x tunaweza tukaipata. Kwa hiyo hapa hatua inayofuata inatakiwa tujumlishe zile zinazofanana peke yake na zile ambazo hazifanani peke yake. Kwa hapa tutachukua 30 tujumlishe hizi zenye namba tu ambazo tunajumlisha zenye namba tu kwanza. Kwa hapa tunachukua 30 tunajumlisha 40 tunajumlisha 20. Ukichukua 20 kisha 40 unapata 70, ukijumlisha 20 unapata 90. Haya, unakuja hizi zenye herufi ni 2x kujumlisha x ambapo unapata 3x ni sawa sawa na 180. Kwa hiyo hatua inayofuata unatenga zenye herufi peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Manake kwa huku utabakiza 3x ni sawa sawa na 180, hii 90 inarudi huku inatolewa. Ukichukua 180 ukatoa nyuzi 90 unabakiza nyuzi 90 ni sawa sawa na 3x. Ukigawanya kwa tatu kila upande, kwa tatu kila upande, hii tatu na tatu zinakwisha, unabakiza x sawa sawa na 30. Kwa hiyo thamani ya x hapo ni nyuzi 30, ndio thamani ya x. Twende swali lingine sasa, swali la 28 ambalo linasema kwamba tafuta eneo la umbo lifuatalo. Tafuta eneo la umbo lifuatalo. Hili umbo ili ukilichunguza vizuri ni umbo la trapeza. Nakumbuka ili kuweza kutafuta eneo la trapeza tunatumia kanuni ile ambayo inasema kwamba eneo la trapeza ni sawasawa na nusu mara kimo, yani h, uzidishe kwa a kujumlisha b. Hii h maana yake ni kimo na a kujumlisha b maana yake a ni urefu wa hapa na b ni urefu wa hapa. Ukichunguza vizuri katika hii trapeza, a tunayo, a hatuna, b tunayo. Manake a tunayo na yenyewe pamoja na kwamba hajaiandika kwa sababu urefu wa hapa ni sawa na wa hapa. Kwa hiyo hapa ni 12, a ni 12 ujumlishe b, b manake ni 6 ujumlishe 12 ujumlishe 6, ndio unapata b. Kwa hiyo ili tupate b hapo maana yake itakuwa ni 6 kujumlisha 12 ni 18, kujumlisha 6 ni 24. Maana yake ni 12 kujumlisha 24. Kwa hiyo urefu wa A ni 10, A ni 12 na B ni 24. Hapa sasa ukizidisha na kimo hatuna, alafu nusu, maana yake ni nusu mara h mara hii hapa 12 ujumlishe 24. Kwa hiyo hapa hatua ya kwanza tutafute, hatua inayofuata hapa tutafute h kwanza.
Tuipate ndio tutaweza kutafuta eneo la hii trapeza. Ili tupate h, tunatumia ile kanuni, inatakiwa tutumie ile kanuni ambayo inaitwa Pythagoras. Kanuni ya Pythagoras ambayo kanuni ya Pythagoras inasema a kujumlisha b square, a square kujumlisha b square ni sawa na c square. Yani a kipeo cha pili kujumlisha b kipeo cha pili ni sawa na c kipeo cha pili. Kwa hiyo hapa a tunayo, a tuna 6, ni sentimita 6, kipeo cha pili ujumlishe b tusema hatuna, b ni hapa, urefu hapa mpaka hapa, b hatuna, tusema hatuna hapo, ni sawa na c, urefu wa c na wenye tunayo ni 10, 10 kipeo cha pili maana yake ni sentimita 10 kipeo cha pili. Hapa ukichukua 6 mara 6 na hii sentimita mara sentimita, maana yake ni sentimita kipeo cha pili 36, ujumlishe b kipeo cha pili ambaye hatuna ni sawasawa na sentimita kipeo cha pili 100. Hapa itakuwa hivi, itakuwa ni unatenga zenye herufi peke yake na ambazo hazina herufi peke yake, inabakia b kipeo cha pili ni sawasawa na sentimita kipeo cha pili 100 utoe sentimita kipeo cha pili 36. Ukitoa hapo unabakiza sentimita kipeo cha pili 64 ni sawasawa na b kipeo cha pili. Hatua inayofuata unapiga alama ya hii alama ya kipeuo cha pili kila upande. Ukipiga kila upande hii alama ya kipeuo cha pili, manake hii kumbuka alama ni sawa na nusu. Kwa hiyo hii mbili inaisha na hii alama, ambapo hapo nabakiza b ni sawa sawa na hii alama, manake hii mbili inaisha na hiyo alama, lakini vile vile na hii 64 sawa na 8 mara 8, manake ni 8 kipeo cha pili, manake ni 8 yenye 2, manake na ile mbili ya kwenye 8 itaisha na hii alama. Kwa hiyo manake hapa tutabakiza 8. Kwa hiyo b ni sawa na 8 ambayo ni urefu wa hapa ambao ni sawa na h, ni kimo. Kwa hiyo ukimaliza hapo ndo unaingiza sasa kwenye kanuni ya kutafuta eneo la trapeza. Maana eneo la trapeza itakuwa ni sawa sawa na kuchukua nusu mara kimo h ambayo ni 8 sentimita 8, kumbuka sentimita 8 mara urefu wa a kujumlisha b. A kumbuka tulisema 12, alafu na b tukasema 24. 12 ujumlishe 24. Ukijumlisha ukichukua 12 kujumlisha 24 unapata 6 3 36 mara kwa sentimita 36 mara sentimita 8 mara nusu. Kwa hiyo hapa unarahisisha kwa 2 ni 1, kwa 2 ni 2 ni 18. Kwa hiyo ni 8 mara 18. Ukichukua 8 mara 8 ukazidisha na 18 unapata 144. Kwa hiyo eneo ni sawasawa na 144. Eneo la trapeza hiyo ni sentimita za eneo 144. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba tafuta mzingo wa pembe tatu pacha PQR. PQR. Tumepewa hivi. Kwa hiyo ili tupate kwa hiyo hapa ili tupate mzingo wa hapa unafanya hivi. Unatumia ile kanuni ya mzingo wa pembe tatu, ambapo mzingo wa pembe tatu ni upande ujumlishe upande ujumlishe upande. Upande wa hapa tunao, lakini wa hapa hatuna kwa sababu kuna maherufi, na hapa hatuna kwa sababu kuna maherufi. Kwa hiyo hatua ya kwanza inatakiwa tutafute thamani ya A ije tusaidie kupata urefu wa hapa na wa hapa. Kwa hiyo Ili tupate thamani ya A tunachunguza hapa kwanza. Hii pembe tatu hii urefu wa hapa na hapa vinalingana, ndio maana hapa kaweka kamstari na hapa kaweka kamstari. Maana yake itakuwa ni sentimita 3a utoe 4 ni sawasawa na sentimita 2a ujumlishe 2. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 3a utoe 4 ni sawasawa na 2a ujumlishe 2, ambapo sasa unatenga zenye herufi zinakaa peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 3a utoe 2a ni sawasawa na 2 ujumlishe, hii inarudi huku inajumlishwa, jumlishe 4, ambapo itakuja iwe 6 hapa ni sawasawa na 3a utoe 2a ni a. Kwa hiyo a thamani yake ni 6. Kwa hiyo hatua inayofuata unaichomeka hiyo 6 humu na humu ili upate urefu hapa na hapa. Kwa hiyo ukichukua 3a 2, ukichukua 2 mara 6 ukajumlisha 2, 2 mara 6 2 ujumlishe 2 ni 14. Na huu upande pia ukichukua hiyo ukatoa 4, manake itakuwa ni 3 mara a ambayo ni 6 utoe 4, ambapo itakuja 18. 18 utoe 4 ni sawasawa na 14. Kwa hiyo upande wa hapa ni 14 na wa hapa ni 14. Kwa hiyo ili tupate mzingo wa umbo hili, maana yake tunachukua upande kujumlisha upande kujumlisha upande, ambapo itakuja iwe upande wa hapa ni sentimita 10 ujumlishe sentimita 14 ujumlishe sentimita 14. Ambapo ukijumlisha hapa ukichukua 10 ukajumlisha 14 inakuja ngapi? 24. Ujumlisha 14 inakuja 38. Kwa hiyo mzingo wa pembe tatu hiyo ni sentimita 38. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba tafuta ukubwa wa umbo lifuatalo. Ili tutafute ukubwa wa umbo, maana yake ni sawa sana kutafuta upana. Kwa hiyo upana kanuni yake ni sawa na ya ujazo ambayo ni tunachukua eneo la kitako tunazidisha na kimo. Kwa hiyo hapa maana yake ili upate ukubwa wa hili umbo, maana yake utachukua 8 mara sentimita 4 mara sentimita 8. Ukichukua sentimita 8 mara sentimita 4 mara sentimita 8 unapata sentimita za ujazo 256. Kwa hiyo huu ndio ujazo wa umbo hilo. Twende swali lingine ambalo ni swali la 31 ambalo linasema kwamba tafuta eneo la umbo lifuatalo. Ili kutafuta eneo la umbo hili, umbo ni pembe tatu. Ili tuweze kutafuta eneo lake, tunatumia ile kanuni ya nusu mara kimo mara kitako. Kumbuka hapa kimo hatuna, tuna kitako, lakini tuna na kiegema. Ili tupate kiegema, ili tupate kimo, tutatumia hiki kiegema na kitako kutafuta kimo. Kwa hiyo hapa maana yake itakuwa hivi. Tutatumia hii kanuni ya Pythagoras ambayo ni a kipeo cha pili kujumlisha b kipeo cha pili sasa na c kipeo cha pili. Maana yake hapa sasa a ni hatuna, ujumlishe b tunayo ambayo ni sentimita 6, lakini kipeo cha pili ni sawasawa na c kipeo cha pili ambayo ni 10, sentimita 10 kipeo cha pili, ambapo hapa itakuwa ni sentimita kipeo cha pili 100 ni sawasawa na sentimita kipeo cha pili 36 ujumlishe a kipeo cha pili. Hapa unatenga zenye herufi zinakaa peke yake na ambazo hazina herufi peke yake, ambapo itakuja hiwe sentimita kipeo cha pili 100 utoe sentimita kipeo cha pili 36. Ukitoa hapo inabakia sentimita kipeo cha pili 64 ni sawa na a kipeo cha pili. Ukiweka kwenye Alama za kipeuo cha pili hapa, hii a na a na alama zinakwisha na baki a ni sawa sana hii sentimita na hii alama zinakwisha, na hii 64 ni 8 kipeo cha pili, maana yake itabaki 8. Kwa hiyo ni sentimita 8 hapa. Tunabakiza sentimita 8. Kwa hiyo jawabu hapa ni sentimita 8. Hili sio jibu la mwisho, ni urefu wa kwenda juu, yani ni kimo. Kwa hiyo tukiweka kwenye kanuni kwamba nusu eneo la pembe tatu ni nusu mara kimo mara kitako, maana yake itakuwa ni nusu mara kimo ambayo ni sentimita 8, mara kitako ambayo ni sentimita ngapi? Ni sentimita 6. Kwa hiyo kwa mbili hapa ni 1, kwa mbili hapa ni 4. Ukichukua 4 mara 6 unapata 24. Kwa hiyo ni sentimita za eneo 24. Hili ndio jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, tuendelee na swali lingine. Swali la 32 ambalo linasema kwamba John alinunua maembe 225 kwa mkulima. Aliuza maembe 135 kwa siku moja. Je, maembe aliyouza ni asilimia gani ya maembe yote? John alikuwa na maembe 225 akauza 135 kwa siku moja. Je, maembe aliyouza ni asilimia gani ya maembe yote? Hatua ya kwanza hapa tunaangalia, tunatafuta sehemu, alafu hiyo sehemu tunakuja tunaibadilisha inakuwa asilimia. Tunatafuta hii ni sehemu gani, maembe yaliyouzwa ni sehemu gani ya maembe yote. Kwa hiyo maanake ili tupate sehemu, maanake ni aliyauza ni 135 juu ya maembe yote ambayo ni 225. Kwa hiyo hapo ukirahisisha hapa kwa 5 unapata 27, na hapa kwa 5 unapata 45. Kwa 5 hapa unapata 15, kwa 3 unapata 3, kwa 3 unapata 5. Kwa hiyo ni 3 ya 5. Hii ni sehemu aliyouza, sehemu ya maembe aliyouza, aliuza 3 ya 5 ya maembe yote. Sasa hii unaibadilisha kuwa asilimia. Kubadilisha kitu chochote kuwa asilimia unazidisha kwa 100. Kwa hapo utazidisha kwa 100 asilimia. Ukizidisha kwa 100 asilimia hapa, ukirahisisha hapa ni 1, kwa hapa itakuwa 20. Kwa hiyo bakiza 3 mara 20 ambayo ni ngapi? 3 mara 20 ni 60. Kwa hiyo ni 60 ya asilimia. Kwa hiyo asilimia ya maembe aliyouza ni asilimia 60. Hilo ndio jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa leo tunaishia hapo. Ninakuomba ufuatilie, ufanye maswali yafuatayo, ufanye zoezi hili. Ukimaliza kulifanya, ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama na Mungu akubariki.